YUSUFU MLELA, leo umekuwa uwanjani na umetazama chama lako Yanga Afrika pata ushindi wa magoli 2-0. Unaizungumziaje hii?
Sawa ulivyowafunga.
Sawa sawa. Kiukweli hii ni Yanga bora kabisa. Yanga ambayo naweza kusema ni kwamba tuna matumaini ya ubingwa sisi kama mashabiki na wadau wakubwa wa mpira.
Ndio.
Yeah.
Ni mchezaji gani ambaye anakuvutia kwenye kikosi cha Yanga kwa msimu huu?
Mayele. Wewe umefikiri unajua kabisa.
Kwa nini Mayele? Kwa nini Mayele?
Kwa sababu ndio best striker mpaka sasa, ndio mchezaji ambaye anaongoza kwenye magoli, alafu na uwezo wake ni mkubwa sana, tunaamini atatupa magoli zaidi mbeleni. Yeah, mpaka tunachukua ubingwa.
Na wewe naona ulicheza mechi ya kirafiki pale na umefanikiwa kufunga goli moja. Ile mechi unaizungumziaje?
Na kiukweli ile mechi kwangu mimi ni kubwa sana na nimeweka historia kwa sababu kuna mastrika wengine ambao wanacheza ligi kuu hawajawahi kufunga katika uwanja huu. Lakini leo mimi nimeweza kufunga goli katika uwanja huu na feel very proud kiukweli. Ingawa tumefungwa 2-1 lakini I feel very proud.
Ungepata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Yanga hiki, unafikiri ungepata nafasi hiyo?
Wewe umeona goli la leo nimelifunga goli international goal, yani goli la kimataifa. Kwa hiyo na mimi nataka kama nikifanya mazoezi vizuri, nikipata nafasi naweza kuscore tu. Mimi mwenyewe striker.
Bana, unaonekana una mapenzi ya dhati sana kwenye kikosi cha Yanga. Ulianza kushabikia timu ya Yanga ni lini na kwa nini umechagua Yanga?
Naipenda Yanga. Yanga naishabikia tangia nikiwa mdogo. Nilikuwa nanunua viredio vile nashabikia mtaani.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo naishabikia Yanga tangia miaka ya 90 huko mpaka leo hii. Mimi ni Yanga damu kabisa.
Ungepata bahati ya kushauri uongozi wa KMC siku ya leo kulingana na mchezo wa leo, wewe ungewaambia nini?
Ningewaambia kwamba wamejitahidi, wana timu nzuri, lakini waongeze bidii zaidi kwa sababu Yanga ya sasa hivi ni Yanga moto. Yani huwezi kuizungumzia Yanga sasa hivi yani kipolepole. Yanga ni kubwa, ina wachezaji wa maana na ina nguvu ya mashabiki nyuma yake.
Maneno yamekuwa mengi sana dhidi ya watani wenu wa jadi, nazungumza Simba Sports Club. Unawaambia nini kwa msimu huu? Ligi tayari ishapamba moto na inaenda ukingoni. Neno lako lipi kocha?
Labda niwaambie Simba tu wasijaribu kuongea sana. Tusubiri tukikutana wataona majibu yetu, kwa sababu sisi tuna timu bora ambayo tunaamini kabisa tunachukua kombe msimu huu na tutawafunga Simba msimu huu.
Ndio.
Yeah.